Chapisho la mwisho la Mdude Nyagali kuhusiana na taarifa za kuhusiana na namna ambavyo alishambuliwa rais wa TEC Padri Kitima, namna alivyozungumza, na hili ilikuwa chapisho la mwisho kabla ya matukio ama kitu ambacho kimemkuta kudaiwa kwamba kutekwa ama kupigwa na jeshi la polisi. Sasa chapisho la mwisho lilikuwa limeambatana na moja kati ya caption ama picha ambayo ilikuwa inasema polisi wanapotosha. Rais wa TEC asimulia shambulio la Padri Kitima, awapinga polisi. Hilo ndilo ambalo alikuwa ame screenshot na kisha kuposti kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Mdude alisema kama polisi wanapotosha, ni wazi kwamba wamepata taarifa hii kupitia chanzo kingine na sio kanisa ambalo lilikuwa na watu katika ofisi hizo za TEC. Sasa Mliro na polisi, mtuambie taarifa za Father Kitima kupata kinywaji na kwenda Maliwato mmezitoa wapi? Je, chanzo chenu kiliwapa hizo habari hakiwezi kuwa ndio kimehusika na hili tukio? Kwa nini pia hamkutaka kupata taarifa kwa kanisa ambao ndio wahanga katika eneo lao na badala yake mkatoa taarifa kwenye chanzo chenu kingine? Nina mashaka kwamba hata mliyemkamata inaweza kuwa zuga tu. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Mdude Nyagali kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema nahisi Mdude hatutakuwa naye tena, sidhani kama watamwachia hai tena raundi hii. Mwingine anasema najaribu tu kuwaza kwa nini jeshi letu pendwa la polisi halijaweka ulinzi wa kawaida eneo aliposhambuliwa Father Kitima kama ule aliowekewa nyumbani kwa Lissu siku ile. Manake nao walikuwa na kawaida watu waliopiga simu kupongeza kuweka ulinzi kwenye mageti. Mwingine anasema chanzo ni Steve Mangere. Mtu mwingine anasema huyu ni poteza boya tu. Mwingine anasema Mdude polisi muongo kama Mliro, sema wewe kuhusiana na taarifa hizo ambazo umezitoa ama umezitolea wapi? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika Mdude Nyagali kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Hii nayo ilikuwa ni posta ama posti ya mwisho kabisa ya Mdude kuposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.